Upeo kwamba ushindi wa rais mteule William Ruto katika uchaguzi wa urais wa Agosti ulikuwa halali, huenda sasa umesambaratisha kabisa ndoto ya ikulu ya kinara wa Azimio Raila Odinga, licha ya matumaini alipowasilisha kesi kwenye mahakama ya upeo ya kushawishi mahakama hiyo kwa mara ya pili mfululizo kuharamisha ushindi wa mpinzani wake. Uamuzi wa leo umemwendea ndivyo sivyo kinara huyo wa Azimio. Je, kutofua dafu kutaathiri vipi safari ya ikulu ya Raila ambaye analazimika sasa kusubiri tena muda wa miaka 5 ili kupata fursa nyingine endapo ataitaka? Mwanahabari wetu David Muthoka anaangazia safari hiyo ya Raila Odinga.
Asiyekubali kushindwa si mshindani. Na sasa ikiwa wazi kuwa Raila ameshindwa katika kinyang'anyiro chake cha tano cha Ikulu baada ya mahakama ya upeo kuamua ushindi wa mpinzani wake William Ruto ulikuwa halali, Raila sasa hana budi ila kukubali kuwa yaliyopita si ndwele. Kibarua sasa ni kugaga yajayo, swali kuu likiwa je, kinara huyo wa Azimio mwenye umri wa miaka 77 atapiga moyo konde na kuwania kwa mara ya sita miaka 5 ijayo au atampokeza kijiti mrithi anayependelea?
Amani na uhuru.
Safari yake ya Ikulu iling'oa nanga miaka 25 iliyopita mnamo mwaka 1997, wapinzani wakuu wakati huo wakiwa marehemu Rais Daniel Moi na marehemu Mwai Kibaki. Katika kinyang'anyiro kilichovutia jumla ya wapinzani 15, Raila aliibuka watatu nyuma ya Mwai Kibaki na marehemu Rais Moi aliyekuwa akimezea mate muhula wa pili na wa mwisho. Miaka 5 baadaye, Raila alijiunga na Kibaki katika muungano wa NAK na wakambwaga Uhuru Kenyatta wa KANU. Hata hivyo, kila mmoja alikwenda njia zake kabla ya uchaguzi wa mwaka 2007 kuwakutanisha ana kwa ana debeni. Kibaki wa PNU alimgaragaza Raila japo kufuatia makubaliano ya nusu mkate yaliyojiri miezi michache baadaye, Raila alipata nafasi ya waziri mkuu. Katika uchaguzi uliofuata wa mwaka 2013, Raila alikabiliana na Uhuru Kenyatta debeni akilenga kuingia Ikulu katika jaribio lake la tatu, ila aligonga mwamba Uhuru alipoibuka mshindi. Juhudi za kupinga ushindi huo katika mahakama mpya ya upeo iliyoongozwa wakati huo na jaji mkuu mstaafu Willy Mutunga, aidha ziligonga mwamba, Raila akilazimika kuingia upinzani. Uchaguzi uliofuata wa mwaka 2017 ulimpa Raila fursa ya nne ya kuingia Ikulu, ila Uhuru alimfungia nje tena. Juhudi za Raila za kupinga matokeo ya uchaguzi huo katika mahakama ya upeo mara ya pili zilizaa matunda na uchaguzi ukarudiwa. Hata hivyo, Raila alidinda kushiriki, huku hatua yake ikimpa Uhuru nafasi bora ya kutetea kiti chake. Uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka huu ulikuwa ni mara ya tano kwa Raila kuvuka sakafu kutoka upinzani kuingia serikalini, ila sasa ni rasmi kuwa William Ruto amehakikisha Raila anasalia upinzani. Macho yote sasa yanaelekezewa kwa Raila kuona endapo kinara huyo wa Azimio atawasha moto wa upinzani tena au atakuwa akihitimisha safari yake ya miaka 25 ya Ikulu na vilevile kuaga siasa ambazo zimekuwa staftahi, kishuka na chajio kwake kwa zaidi ya miongo minne. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, baada ya mahakama ya upeo kutoa tangazo kwamba William Ruto alishinda uchaguzi kwa njia halali, Wakenya mbalimbali jijini Nairobi